Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Tunakushukuru kwa maneno ya faraja na pia tumeisikia sauti ya Mheshimiwa Rais kupitia kwako. Sasa tunakuomba uweze kupita kwa ajili ya asante. Kwa dakika chache Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati miili mingine inashushwa. Na tutaomba viongozi mlioko jukwaa kuu mtajumuika pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa wakati wa kutoa heshima za mwisho.
Naam, mtazamaji wa TBC 1, baada ya hotuba hiyo na taarifa iliyotolewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, kinachofuata sasa ni hatua hiyo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuongoza hatua hiyo ya utambuzi na kukabidhi miili kwa ndugu jamaa ambao miili hiyo yao imeshafika hapa, na kama ulivyosikia maelekezo hayo yaliyotolewa na serikali, Mheshimiwa Waziri Mkuu ametangaza kwamba serikali itashughulikia maziko kwa maana ya kutoa majeneza kwa ndugu wametambua miili ya ndugu zao, lakini pia serikali kwa maana baada ya majeneza, lakini pia itagharamia usafiri wa kufika nyumbani ili kusaidia ndugu na jamaa waweze kuzika miili ya ndugu zao. Lakini jitihada za kuendelea kutafuta miili ambayo bado haijulikani inaendelea, vikosi mbalimbali wakiwemo Jeshi la Wananchi wa Tanzania na vikosi vingine vya uokozi vikiendelea kutafuta miili hiyo.
Pamoja na viongozi, lakini pia na viongozi wa dini kuweza kupita na
Naam, viongozi wa dini, waziri mkuu na viongozi wengine mbalimbali sasa wanaelekea kwenye mahali ambapo majeneza yamewekwa miili ya ndugu zetu ambao wamepoteza maisha katika janga hili. Wakiongoza zoezi hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na viongozi wa dini pamoja na mkuu wa mkoa wa Manyara Mheshimiwa Queen Cuthbert Sendiga. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu anafika kutoa heshima za mwisho kuaga miili ya ndugu zetu ambao wamepoteza. Na wote ambao mnatufuatilia katika matangazo haya, tuendelee kuwaombea ndugu zetu ambao wamepata maafa haya katika kijiji cha Gendabi na mji wa Katas, takriban kata nne kama ulivyosikia kutoka kwa maelezo ya mkuu wa mkoa, lakini pia watu ambao wamepoteza mali, mashamba na hakuna hatima nyingine zaidi ya kuendelea kuwaombea. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu naam amekamilisha zoezi la kuaga miili hiyo, anarudi katika eneo na baada ya hapa kitakachofuata ni ndugu jamaa na marafiki kutoa heshima za mwisho, lakini baada ya hapo Mheshimiwa Waziri Mkuu atakuwa amekamilisha zoezi hilo la kuaga ndugu miili hii ili miili hiyo iweze kukabidhiwa kwa ndugu zao. Na baada ya hatua hiyo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na viongozi wa dini na mkuu wa mkoa, pengine tusikize hatua zinazofuata katika zoezi.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.